Yes, ni siku nyingine tayari kuendelea na mchakato wa kumsaka mkali wa jiko kwa msimu huu wa tatu. Jina langu ni Suleiman Omari na ndo kwanza kama unavyoweza kuona seti inatudai washiriki kuja kuonyesha uwezo wao kwa siku ya leo. Tumeshashuhudia makundi manne yakipita hapa jikoni, tumeshuhudia majaji wakikanga, wengine wakipata nafasi ya kusonga mbele, na leo tupo na group la mwisho, kundi la tano. Judges, leo mnahitaji washiriki watoe dishi la namna gani, na pengine leo kipi hasa mtakiangalia kuhakikisha kwamba mnawapata wale ambao wata finalize magrupu haya kwa siku ya leo?
Kwa upande wangu mimi ningependa kuona mshiriki ana create dish ambayo mwisho wa siku tutasema haya kweli ni mashindano ya Mahanjumati Mkali wa Jiko.
Mimi kwa upande wangu napenda kuona creativity,
Ubunifu.
ubunifu kwa sababu wiki iliyopita tumeona watu wamefanya vizuri, lakini kilichomwangusha mtu mmoja ilikuwa ni utofauti wa uslo wake na hajaenda vizuri na muda. Kwa hiyo nataka kuona ule ubunifu kabisa leo.
Okay, chef, majaji wanasema kwamba wanataka kuona ubunifu kutoka kwa washiriki wa kundi la mwisho ili kutamatisha ule mzunguko wa makundi kwenye msimu huu wa Mkali wa Jiko msimu huu wa tatu. Sasa nikwambie tu kwamba tupo kwa nguvu ya SS Bakhresa Company Limited, Asas Dairies, Luminarc, bila kuwasahau Lake Gas ambao wanakuambia jiko kama halina gesi basi jiko lako halinogi. Twende mapumziko, tukirejea tutakuwa na judge watuambie kwa siku ya leo group la mwisho linapaswa kufanya nini siku ya leo hapa jikoni.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Leo mume wangu atafurahia sana mapishi yangu. Chakula kinanukia mno. He, gesi imeisha na chakula bado hakijaiva. Nitafanyaje sasa? Ila ngoja.
Gesi imekata, usiwaze. Leges App tupo kiganjani mwako. Pakua sasa Leges App, lipia na uletewe mtungi muda wowote popote Tanzania kwa bei ile ile. Kizuri zaidi, pata shilingi 500 unapomuunganisha mtu mwingine na app. Na kwa wewe usiye na smartphone, piga 0777 733 333. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mmenifaa kweli. Asante.
Leges App, mtungi kiganjani, hodi mlangoni.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Hey.
Halo dada, wageni wamesema wanakuja leo jioni.
Hivi leo ni tarehe 25? Okay. Kuna sahani nzuri na glasi kwa ajili ya wageni?
Sahani na glasi zote zimevunjika.
Sawa, sikia. Basi ngoja kwanza nipitie dukani nikachukue vyombo vingine alafu nije huko nyumbani. Vyombo vya Luminarc ni imara, salama na hudumu zaidi. Vimetengenezwa na kigae ambacho hakina upenyo hata kidogo, na hivyo bakteria hawawezi kupata sehemu ya kujificha. Bidhaa za Luminarc zenye nembo ya tembo zinahimili mabadiliko ya joto. Unaweza kutoa kwenye friji ukapasha kwenye microwave bila tatizo.
Imara na rafiki wa kweli kwa matumizi ya
Bidhaa za Luminarc zapatikana madukani kote nchini.
Bado tuna safari ndefu kufika fainali, kwa sababu baada ya hapa wale waliobakia wote kuna task ambazo bado wanatakiwa wazipitie mpaka kufika fainali. Na mpaka sasa hivi picha ninayopata ni kwamba wale waliobaki kwanza tutawapatia tena training ya pili ili kuwa brush zaidi. Kwa natumaini yani mwisho wa siku tutapata fainali ya washiriki ambao watakuwa wabobevu zaidi kwa mafunzo ambayo tumewapa, lakini pia task zile ambazo wameshazipitia.
Cha msingi wanatakiwa kuwa makini kwa sababu sisi always tunakuja na surprise zetu. Zile surprise zetu zinakuwa kama challenge kwao, lakini kitu kikubwa creativity, kwa sababu kama unapewa kitu kwa haraka haraka hapo hapo unakiona na unatakiwa kutengeneza kitu, maana yake unatakiwa ubongo wako wewe umetulia kwa kuweza kucreate kitu ambacho kitatufurahisha sisi na kitaweza kutufanya sisi tukujudge vizuri. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza kitu kizuri. Sisi tunampa mtu max yule ambaye ameenda sawa na vile vitu vinne tunavyoviangalia.
Nitaupiga mwingi sana kwa sababu kidogo nimepata zile challenge ambazo wenzetu wametoka, kwamba mmoja alikosea vipi, kakosea wapi, kapatia wapi. Kidogo na mimi nina idea tofauti na lile kundi la kwanza kabisa ambalo ukienda hujui chochote, inakuwa niko tofauti na mimi kundi la tano, kwa sababu nishaona kundi la kwanza, kundi la pili, kundi la tatu, la nne, kwamba wapi kakosea, wapi kapatia, wapi kafanya vizuri zaidi, wapi kafanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kwa mapungufu yao, naamini mimi nitakuwa strong zaidi.
Kwa kitu ambacho wamekifanya, wamenipa mimi ujasiri fulani kuendelea na mashindano, kufanya kitu ambacho wenyewe wamefanya. Wamenipa idea kidogo, at least nikianza na mimi nijue naanzia wapi.
Kama ni kupika, tumepika vizuri, lakini unakuta mwingine anasema sijaweka mchuzi, mwingine sijaweka viungo, mwingine anafanya hivi, mwingine muda. Nikajifunza kitu pale. Kwa hiyo inatakiwa tuangalie viungo na tuangalie na muda.
Kitendo cha Audrey kutoka kinanipa nifanye vizuri zaidi. Nataka kumfanya Audrey ajisikie vizuri.
I wish you all the best. I hope you won't disappoint me. Utafanya vizuri and hopefully utakuwa mshindi wa Mkali wa Jiko season ya 3.
I will do my best.
Okay.
Audrey ananitegemea niwe mshindi. Kwa hiyo lazima nipambane ya hela yote.
Karibuni, nyinyi ndio group ya mwisho ya kumalizia top 20 ya Mkali wa Jiko season 3. Na kama kawaida kila wiki kunakuwa na task ya kipekee. Mbele yenu kuna kifurushi na ndani yake kuna ingredient ambayo tunataka leo muitengeneze kibunifu zaidi. Lakini ingredient hiyo basi unaweza kuicombine na vitu vyovyote utakavyokuta gengeni. Kwenye genge kuna mboga mboga tofauti, lakini pia kuna vitu mbalimbali ambavyo unaweza kutumia kupikia na hiyo ingredient ambayo iko mbele yako. Na utapika pishi hilo ndani ya dakika 40. Baada ya dakika 40 tungependa kuona umesave kwenye sahani mbili. Same dish lakini iwe kwenye sahani mbili. Sawa? Hapa utakutana na vyombo vyote kwa ajili ya kusevia na matumizi, lakini hapo nyuma kuna mahitaji yote utakayohitaji kwa ajili ya kukamilisha pishi lako. Na ukienda gengeni basi utaruhusiwa kwenda mara moja tu. Kuhakikisha pishi ambalo unalibuni, ukienda gengeni unachukua mahitaji yote ya kukamilishia hilo pishi.
Mimi nikiwa jikoni najihisi kama niko tuseme dukani.
Huwa nahisi kama nipo sehemu fulani hivi ninayoipenda, yani sijui nisemeje.
Kupika ni furaha. Hupasi upike una huzuni.
Nasikia sana nataka kupika. Na sana nisikie raha vizuri zaidi, nijue napika nini. Ndio hapo napata amani kabisa ya moyo.
Unatakiwa upike ukiwa na furaha ili chakula kiwe kitamu.
Kifurushi kilichokuwepo mbele yako, kilichomo ndani, unaweza kukikata au kutumia style yoyote unayotaka wewe, vyovyote unavyotaka kupika wewe. Ni ubunifu ndo tunaoutaka hapa. Tuko sawa?
Tutaangalia vigezo vinne. Kwanza tutaangalia arrangement ya jiko lako na usafi, kisha tutaangalia creativity, ubunifu wa chakula ambacho utapika kutokana na hiyo ingredient iliyokuwa mbele yako.
Baada ya hapo tutaangalia presentation ya sahani yako na mwisho kabisa tutaangalia taste. Kwa sasa hivi mnaweza kufungua package zenu. Hiyo ni fillet beef na unaweza kuipika kivyovyote unavyotaka mwenyewe. Ukitaka kuongeza cha ziada unaweza kukuta gengeni. Utapika chakula hiko ndani ya dakika 40 na usave katika plate mbili. Gengeni pale kuna basket, utachukua basket na kuokota mahitaji yote ambayo utahitaji. Sawa? Kwa tutahesabu 1 mpaka 3, kisha mtaanza kwenda gengeni kwa ajili ya kuchukua mahitaji mnayohitaji. Sawa? 1, 2, 3.
Mimi kama mshiriki nibaki peke yangu kuwakilisha mkoa wangu, inaniwia vigumu kidogo kwa sababu nimebaki peke yangu, watoto wananitegemea mimi. Sababu kwa hiyo hapo inanifanya mimi niongeze maarifa zaidi ya kufanya kitu fulani kikae cha tofauti, maana nimebaki mwenyewe.
Kitu ambacho sisi tunakiangalia ni creativity. Kwa hiyo it doesn't matter umepika kitu gani, lakini mwisho wa siku tutaangalia kile ulichokibuni ndio hicho ambacho tunakionja, kwa sababu kuna ubunifu wa chakula, alafu mwisho wa siku unaweza kuwa ulichokibuni na tunachokionja ni vitu viwili tofauti.
Sisi mtu tunayemtafuta ni yule mtu ambaye ana trick ambazo anaweza kutu trick sisi. Kwa maana sisi tumempa challenge na ameikubali ile challenge na ameiwin.
Watu wa Arusha sitawaangusha, nitapambana vilivyo. Nadhani watu wa Arusha wote ni washabiki wangu. Ushindi ni Arusha. Sehemu ambayo jaji atapita nikajisikia vizuri ni saa atakapokuwa amepita akaniambia unapika nini? Alafu nikamwambia napika kitu gani. Asini
Asilipinge. Akapita. Kitakachoniumiza zaidi, atakapopita namwambia unapika nini, alafu akaniambia hapa hamna kitu, kwa kweli nitasononeka.
Mama Nishan, unatengeneza nini?
Natengeneza fillet na mzuzu.
Fillet na misosi.
Ndio.
Kila la heri.
Asante.
Saumu, unatengeneza dishi gani?
Naam. Natengeneza fillet na mzuzu. Ndizi mzuzu.
Adelina, unaandaa nini leo?
Eh?
Unaandaa kitu gani?
Hapa naandaa rojo ya nyama na chips nimekata muundo wa cubes.
Cubes.
Anafanya. She is just puzzled. Amekaa habadilishi ile sahani, iko sahani moja.
Ni bora ile nyama angeichemsha na
Make two plates. Bado ni sahani moja. Yule ametia mchuzi, anamwagia kwenye sink. It's too water.
Ile ya kula nayo mchemsho wa viazi. Mtoto angesema mchemsho wa nyama na viazi.
True. 5, 4, 3, 2, 1, stop.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Leo mume wangu atafurahia sana mapishi yangu. Chakula kinanukia mno. He, gesi imeisha na chakula bado hakijaiva. Nitafanyaje sasa? Ila ngoja.
Gesi imekata, usiwaze. Legacy App tupo kiganjani mwako. Pakua sasa Legacy App, lipia na uletewe mtungi muda wowote popote Tanzania kwa bei ile ile. Kizuri zaidi, pata shilingi 500 unapomuunganisha mtu mwingine na app. Na kwa wewe usiye na smartphone, piga 0777 733 333. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mmenifaa kweli. Asante.
Legacy App, mtungi kiganjani, hodi mlangoni.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Okay, dakika 40 zimeisha. Tulipita kuangalia vitu viwili. Kitu cha kwanza ni jinsi unavyo organize meza yako, usafi. Kisha tukatembea kuwauliza mnapika kitu gani ili kujua mme create dish gani. Umefika muda kuangalia presentation ya sahani pamoja na taste. Kwa nitaomba kila mmoja asogee mbele ya meza yake. Kwenye task ya leo mlipatiwa beef fillet na tukataka kuona creativity yenu, mtatumiaje hiyo beef fillet kubuni mapishi mbalimbali. Kila mmoja tulipita na kuuliza kitu gani amepika. Anyways, Nisha, tunaomba sahani yako. Tuambie kuhusu dishi yako, umepika nini?
Nimepika mzuzu na stir fry na beef fillet.
Hii Ndizi mzuzu umesema umeifanya stir fry.
Hapana, nimekaanga.
Umeikanga. Ulichemsha kabla au ulikaanga moja kwa moja?
Nilikaanga moja kwa moja.
Umeimarinate vipi?
Sijai marinate ndizi.
Sio ndizi, nakuuliza steak.
Steak.
Jinsi ulivyo marinate.
Niliweka kitunguu saumu, giligilani na chumvi.
Okay. Na mboga uliotumia ni bell pepper peke yake.
Hoho na kitunguu. Green pepper, nani hoho ya kijani, hoho ya njano na nyekundu na kitunguu tu.
Sauce gani ambayo umeweka?
Nimeweka tomato sauce, nimeweka na mama sita kidogo.
Okay. Ulionja wakati unapika?
Ndio.
Hmm?
Ndio.
Nyanya bado inasikika. The fillet haina ladha yoyote. I don't know if hujaiacha na marination ya muda mrefu ama umetia marination, ulitia kitunguu saumu na tangawizi.
Ndio.
Chumvi ulionja? Yaani haina chumvi kabisa. Na nyanya inasikika kabisa ni mbichi.
Umepresent vizuri, umejitahidi kubalance, lakini haujachagua sahani sahihi kwa sababu dish yako haioani na rangi ya sahani. Kwa hiyo dish yako yani ni nyeusi na sahani pia nyeusi. Ilitakiwa kwenye uchaguzi wa sahani pia dish yako ingeng'aa vizuri, ungeiweka kwenye sahani nyeupe.
Nimetengeneza nyama ambayo nimeunga na kwa nazi na ndizi za mzuzu nimechemsha.
Wakati unaunga nyama uliungaje?
Wakati naunga nyama, kwanza nilianza kuchemsha nyama na limao, kitunguu swaumu, tangawizi na chumvi kidogo. Kachemka, then nikaunga kwa mafuta, nikatia mafuta kidogo na nikatia na hizo mboga mboga zilizobaki nikaweka, zikachemka kidogo, then nikaweka nazi.
Yaani beef fillet ni nyama ambayo ina ladha sana ukijua jinsi gani ya kuibalance, how to play with ingredients.
Ndio.
I don't know, but nazi kutia kwenye beef fillet is a waste of fillet.
Sure.
It's a waste of beef fillet. Lastly, umepika mchuzi wa nazi, umeweka na ndizi za kuchemsha. Kwa muonekano hata kuvutia ivutii. Hii nazi yenyewe umeitia ni nyingi sana kwa portion iliyokuwa nayo, so ya kuweka pakti mbili za tui ya nazi. Halafu hii nyama umeichemsha. Hii ukiichemsha unaona inakuwa ngumu kukata, inakuwa raba. Fillet haichemshwi, unaipikia direct. Kama unataka kui stir fry, kama unataka kuibake, lakini haichemshwi.
Presentation inatakiwa unajua kila sahani ina line. Hizo line zina maana yake. Unavyopresent chakula unatakiwa kuhakikisha chakula kimecombine pamoja ndani, sio nje. Chakula chako kimekaa nje ya line. Pale katikati tunaweka kitu gani? Alafu unapochagua aina ya dish hakikisha inaendana na ile kampani yake, starch yake. A fillet alafu na ndizi ya kuchemsha haikuwa sawa.
Na nazi pia haijaiva, yani inanuka mbichi kabisa kwa sababu I think umeweka ni nyingi mno. Hata hizi mboga zenyewe, although tunataka mboga zisiwe zinaiva sana, lakini hizi it's completely raw.
Hebu tueleze dish yako inaitwaje na umeipikaje?
Dishi yangu inaitwa roast ya nyama ya ng'ombe ambaye ni rojo. Nimeiandaa, nimeanza kukaanga kitunguu, nikaweka kitunguu saumu na tangawizi, nikaitia nyama, nikaisoti na ile kitunguu na tangawizi, nikija nikaweka Nani Ajinomoto kidogo, chumvi. Nikamaliza hapo nikatia nyanya. Nikaja nikaiacha nyanya ikaiva kidogo, nikaweka Royco. Nikamaliza nikaiacha ikachemka kabisa. Nikaja nikaweka pilipili manga.
Kwa muda gani uliacha ichemke kidogo?
Ikaivia.
Kuchemka uliacha kwa muda gani?
Nilikuwa naacha nafasi, inaachiana nafasi kidogo.
Na viazi?
Viazi nimevikaanga tu nikaweka na chumvi basi.
Ulichemsha kabla?
Hapana.
Ulikaanga moja kwa moja?
The taste is nice. Umeweza kubalance vizuri. Hata nyama ukila unaisikia ina ladha nzuri. Mboga pia ziko crunchy. Imeenda vizuri. But I wish ungekata mkato tofauti na ule uliokata. Only that.
Okay. Umeweza kubalance rangi ya sahani pamoja na dish yako, lakini kwenye umaliziaji, sijui viazi, sahani kidogo ina mafuta. Unajua sahani inatakiwa ikifika tu kwa mlaji awe anaifeel kabla hata hajala kile kitu chochote. Chief Judge amesema taste ilikuwa nzuri. Umeona ume match colors zako, red kidogo huku viazi vyeupe na sahani yako, alafu ukatupa na greens kidogo, ilikuwa vizuri.
Kuweka nyama jikoni kama naikaanga.
Nataka nijue jina la chakula chako kwanza.
Ruzi pamoja na mchemsho wa viazi.
Ieleze.
Nimeanza kwa kuweka nyama jikoni kama naikaanga. Nimekaanga nyama kidogo, nikaweka njegere, zimeiva kidogo, niliweka chumvi, nikaacha imeiva kidogo, nikaweka mafuta.
Kwa hii, huu ni mchuzi na viazi vya kuchemsha. Na kwenye huo huo mchuzi kuna viazi ndani yake.
Kuna viazi.
Na kwenye hivi hivi viazi kuna mboga ambazo tayari na huku umeziweka. This is a disaster. Sijui ipi ni main, ipi ni accompany, kwa sababu they all look the same. The only difference is hivi viazi, hii ni nyama, lakini vilivyokuwa ndani yake vyote ni hivyo hivyo.
Yaani for me, kama ningekuwa nimepewa ruhusa nisijudge, nisingeijudge sahani yako kabisa, kwa sababu huku kuna viazi as starch, kwenye nyama pia kuna viazi. Alafu umesema umetengeneza mchemsho. It's better ungechemsha na nyama tukajua tuna judge mchemsho wa nyama na viazi. Umechemsha viazi na mboga mboga. Sifikiri kama hata vina taste kwa sababu vinaonekana kabisa hakina seasoning yoyote.
Havina seasoning yoyote.
Hata kwa muonekano tu havina seasoning yoyote. Ukute hata chumvi pia hakuna, sijajua, tutakapo test tutajua. Lakini hapana.
Nyama haina taste kabisa. Kama umeichemsha tu na maji bila kutia kitu chochote.
Ni akijaiva.
Hiyo unajua maana yake ni nini? Kiazi hakitakiwi kivunje sahani. Kimegonga ni sahani, na maana ndani ni kibichi. Hii ni group ambayo tulitarajia kuona kitu cha kitofauti. It's the last group, na kitu ambacho tumewapa, I don't know how to say this, but sitaki kusema rahisi, lakini ni kitu ambacho kina so much option, so much flavor. It's just a matter of time pia. Time kabisa. And your 40 minutes, it was so extra for you guys with fillet. 30 minutes pia zingewatosha kutengeneza kitu kizuri.
Yeah.
But mpaka hapa tulipoona presentation and taste, I can say you wow us.
Pressure inapanda, pressure inashuka.
Mimi asilimia kubaki naona ni ndogo sana. Kwenye 100 labda 25, ila 75 yote sioni kama nitabakia, kwa sababu chakula changu jaji amenikosoa sana, maana alisema kwamba fillet haichemshwi na mimi nimechemsha.
Fillet ni kitu kirahisi sana kupika. Kirahisi kushinda kitu kingine chochote kwa sababu ni nyama ambayo inaiva haraka kushinda nyama nyingine yoyote ile.
Hapa panapofuata tupo dilema, siwezi kujua natoka au naingia. Tunasubiri jibu.
Majaji watakuja na matokeo gani siwezi kujua. Nisubiri tu matokeo, maana nishaambiwa kila kitu hapo. Kwa hiyo nisubiri tu jibu moja, ndio au hapana.
Leo mume wangu atafurahia sana mapishi yangu. Chakula kinanukia mno. He, gesi imeisha na chakula bado hakijaiva. Nitafanyaje sasa? Ila ngoja.
Gesi imekata, usiwaze. Legacy App tupo kiganjani mwako. Pakua sasa Legacy App, lipia na uletewe mtungi muda wowote popote Tanzania kwa bei ile ile. Kizuri zaidi, pata shilingi 500 unapomuunganisha mtu mwingine na app. Na kwa wewe usiye na smartphone, piga 0777 733 333. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mmenifaa kweli. Asante.
Legacy App, mtungi kiganjani, hodi mlangoni.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Kabla kila mmoja kujua matokeo yake kutoka kwa Chief Judge, ningependa kushare kitu kimoja na nyinyi. Namba moja, mshiriki namba moja, kuna mistake ilifanyika. Sisi tumekuwekea chopping board, alafu tukatangaza kuna bakuli, sahani unaweza kuchukua muda wote unaotaka. Chief Judge wakati ana test alikuuliza maswali kuhusu garlic na ginger, na ulisema niliweka, ndio uliweka. Salt ndio niliweka, lakini uwekaji wako ulikuwa uwekaji gani? Chief Judge ameona test imekuwa less au hamna kwa sababu marination yani uliweka marination juu ya nyama, alafu ukawa tayari ushaenda na kitu kingine, ulivyokuja kuwa muda wako wa kupika nyama ukachukua ukaiweka. Means kuna sehemu ziliingia ile tangawizi, kuna sehemu hazikuingia. Ndio maana ilienda. Mshiriki namba 2, ulivyoingia ulikuwa umejiorganize vizuri sana. Vizuri, kila kitu chako kilikuwa kinaenda vizuri. Hicho umekiweka sawa, hicho umekiweka sawa, lakini matokeo ya dish yalikuwa vibaya kusema la kweli. Haikuwa na taste nzuri, nyama ilikuwa ngumu kwa sababu uliichemsha, alafu timing ulikosa. Yaani kwenye jiko lazima mtu uwe na timing. Sawa, hiyo ilikuwa kwako wewe. Namba 3, ulikuwa vizuri.
Shida kubwa ilikuwa ya kwako, ulikuwa unaangalia wenzako. Ulikuwa unapika lakini wewe unaangalia wenzako. Unapoingia kwenye mashindano, angalia kilichopo mbele yako. Vile ulivyovichukua viko hapa. Ukimwangalia mwenzako unaweza ukahisi anafanya vizuri, ukataka kufanya wewe, lakini ingredients alizochukua yeye wewe hauna. Ukataka kubadilika lakini tayari ukawa ushajipoteza. Unapochukua ingredients zako, akili yako ikishakwambia napika kitu fulani, focus na kile, achana na mwenzako. Hicho tu. Wa mwisho complete wrong. Mimi sina comment yoyote, kila kitu kilikuwa mbaya.
Honestly, mpaka hapa ni sisi wenyewe tuko very disappointed na kila mmoja wenu. Japokuwa kuna ambao wameperform vitu vya mwanzo vizuri, lakini at the end of the day points zenu hazija stand out kama magroup mengine. So we'll go straight kwenye elimination. Hapa mbele kuna sahani mbili. Kilichokuweko hapo kitajulikana baada ya kufungua. Adelaide, hii ni sahani yako. Unaona ulitendea haki? Hapa tuko compete, sio kujaribu. Uliitendea haki?
Ndio.
Kivipi? Tetea sahani yako.
Sahani yangu naitetea kwa sababu kwanza ni safi, ni imara na mboga niliyopika pia nadhani nimeenda vizuri.
Hongera. At least wewe umejaribu.
Asante.
Yaani umejitahidi.
Asante.
Tutakutana tena kwenye next round.
Kuingia nafasi nyingine nitakuwa kuna kitu pia naendeleza kujifunza. Nitaendeleza mapishi zaidi na nitaendeleza ujuzi zaidi.
Sahani yako hiyo Nisha. Wapi ulikosea, wapi unaona ulienda sahihi?
Kwenye marination.
Marination imeenda vipi?
Kama judge alivyosema, nilichanganyikiwa pale, nilikosa kitu cha kuchanganyia. Kwa hiyo nilichukua marination nikaweka tu juu. Sasa nataka kupika ndo nikaenda kuchanganyia juu ya jiko.
Kuna hii sahani yako iko hapa mbele kwa sababu?
I don't know. Sijajua. Lakini nahisi nimejitahidi kidogo. Nimejitahidi.
Sawa. Umejitahidi kidogo. Na matokeo yako yanaenda kama vile ulivyojitahidi. Kwa hiyo the next step unatakiwa ujikaze ili uperform vizuri.
Ninacho kiahidi ni kwamba kuja kufanya vizuri zaidi, kwa sababu task tuliopewa ilikuwa ni nyepesi sana. Hata mimi najishangaa kwa nini nilipika vile.
That means hapa hakuna sahani mbili. Sahani ya Saumu na ya kwako. Kiukweli sahani zenu zimetuangusha sana. Inatuna hata jinsi ya kuongea kidogo kuwafariji. So mmeaga mashindano kwa siku ya leo. Natumaini kuonana na nyinyi baby next season.
Leo ilikuwa siku mbaya sana. Maana tangu asubuhi nilivyoamka nilikuwa vibaya sana. Kwa hiyo naona pia kimechangia kwamba jikoni kuwa vibaya.
Kikubwa zaidi kilichoniangusha, yani mimi kwanza naanza niliona nishakosa kwa sababu yani nimeenda tu sokoni kila kitu kapotea, yani nilichochukua nilichokuwa nataka kupika tofauti, yani nimefika hapa kila kitu kimepotea.
Nikifika Tanga nitawaambia namna ya kutumia gesi, kwa sababu nimekuja kujifunza kutumia gesi hapa ya Lake Gas, kwamba ni gesi nzuri. Pia na unga wa Bakhresa, unga wa ngano wazidi kutumia katika matumizi yao ya nyumbani. Pia kuna maziwa hapa ya Asas, wapende kununua maziwa ya Asas, maana ni maziwa mazuri kwa sababu wametuandalia hayo Mahanjumati Group, wamehusika na hao wakiwa ni wadhamini.
Sijavunjika moyo kwa sababu sijaondoka vibaya, nimeondoka vizuri na najua nilichokifanya, kwa hiyo sijavunjika moyo, tarudi tena.
So congratulations Adeline pamoja na Nishan. Tutakutana next round, but uko kwenye danger zone na kuna mwingine ambaye yuko kwenye danger zone, kwa mtakutana ili kila mtu atatie nafasi yake. Mpaka sasa hivi washiriki ambao wamefanikiwa kupita ni washiriki ambao wale kweli ambao tukotaka tuna target kwa round 1 kutokana na ile training tuliowapa. Kwa round 2 tunatarajia kuwapa training nyingine kwa matarajio ya performance nzuri zaidi ya hii. Kwa hiyo so far washiriki ambao tumebaki nao wote wako vizuri, isipokuwa wale wawili ambao wako kwenye danger zone kidogo hawajafikia vile vigezo ambavyo tuliwapa vya mwanzoni kwa ajili ya stage 1. Kwa hiyo na wao natarajia wakija kuchuana tena mara ya pili tutapata bora zaidi, na mwisho wa siku tutapata top 10 ambayo wataingia kwenye round 2 sasa na kuwapatia mafunzo ya ziada ili waweze kuperform vizuri zaidi.
Stage inayofuata sio stage rahisi tena. Chief Judge amesema yani stage iliyopita afadhali ilikuwa tumebase sana na home cooking, lakini huko tunakoenda tena hakutakuwa tena na mambo ya kuwabembeleza. Tutawapa train kabla ya kuingia kwenye hiyo stage ya pili, na tutazingatia ile train tunawapa iweze kuwasaidia stage inayofuata, na tutahakikisha kila mmoja atakuwa ameelewa vizuri. Lakini tunapokuja kuingia kwenye pitch ya stage ya pili, maana yake hakutakuwa tena easy.
So watarajie task difficult zaidi, tutawapa training na tuta expect wa perform kutokana na ile training tunawapa to the best. We won't settle for less from here.
Hatutakuwa kama sasa hivi, hatutawabembeleza, hakutakuja kuwa na danger zone tena. Utakapoingia ukiwa haujafanya vizuri utaenda nyumbani.
Yes, kama ulivyoweza kumsikiliza Chief Judge pamoja na Chef Abubakari pale walivyosema mwishoni kwamba raundi ya kwanza ya washiriki kutoka Tanga, Arusha, Dodoma na Dar es Salaam ndio imeweza kutamatika, kwa maana kwamba kulikuwa na makundi matano ambayo yote yameweza kumalizika katika kundi hili la mwisho ambalo pia tumetoka kuwaona sasa hivi. Sasa washiriki waliobaki kwenye Mkali wa Jiko ambao wanaingia kwenye mzunguko wa pili ni washiriki 11. Nitawataja moja moja then utawafahamu mshiriki ametoka mkoa gani na pengine ili uweze kuwafahamu kwa makini zaidi. Mshiriki namba 1 ni Hawa kutoka Dar es Salaam. Mshiriki wa pili anaitwa Florence kutoka jiji la Arusha, kaskazini mwa Tanzania huko. Mshiriki namba 3 ni Kelvin kutokea Dar es Salaam. Mshiriki namba 4 ni Mohamed kutokea jiji la Dar es Salaam. Namba 5 ni Mariam kutoka Tanga. Namba 6 ni John kutokea Arusha. Namba 7 ni mshiriki anaitwa Musa, yeye anatokea Dar es Salaam. Namba 8 anaitwa Sauda kutokea Dar es Salaam pia. Roda mshiriki kutoka Tanga yupo pia kwenye mzunguko wa pili. Namba 10 anaitwa Adeline kutokea mkoani Arusha, na wa mwisho kabisa anaitwa Nishan kutokea mkoani Arusha. Na Dodoma safari yao imeishia kwenye mzunguko wa kwanza kabisa. Kwa hiyo kwa mzunguko wa kwanza tuna washiriki kutokea mikoa mitatu, nikizungumzia Dar es Salaam, Arusha pamoja na Tanga, ndio washiriki ambao wamepita katika mzunguko huu wa kwanza wa kuwapata wakali wa jiko kwenye msimu huu wa tatu. Sasa kuna mikoa ambayo imeongoza ikakuwa na washiriki wengi katika mzunguko wa pili. Sijui kama wataendeleza huu moto au wataishia njiani, mimi sifahamu. Dar es Salaam kuna washiriki watano. Kutokea Arusha tunao washiriki wa 4, lakini kutokea Tanga lakini ukumbuke pia Tanga ndo wana taji. Sasa sijui kama watalitetea au namna gani, wao wamebaki washiriki wawili tu. Lakini pia kuna washiriki ambao walipita kwa maana ya kwamba walipitishwa, lakini kwa danger zone, wapo kwenye mstari ule mwekundu, kwa maana ya kwamba watabidi kupambana zaidi kutetea nafasi zao za kusonga mbele kwenye mchakato huo kumsaka mkali wa jiko msimu huu wa tatu. Washiriki hao ni Roda kutokea Tanga, alipita kwenye red zone ile, lakini pia tuko na Nishan mshiriki kutokea Arusha, ambao hawa wamepita kwenye mstari ule mwekundu, kwa maana kwamba majaji wamewatilia macho kwenye hatua zinazofuata. Kama wakitisha heko kwao, lakini kama Ndivyo sivyo, basi safari yao inaweza ikaishia kama hao wengine ambao wameweza kuishia katika hatua hii ya mzunguko wa kwanza. Hii ni msimu wa tatu wa Mkali wa Jiko, bado tunaendelea. Ndio kwanza nimekuambia tuna washiriki 11 ambao tunaenda nao kwenye mzunguko wa pili na tunaendelea kuwapata bora zaidi kulingana na jinsi ambavyo watakuwa wanafanya kazi zao ambazo wanaelekezwa na majaji. Sina la ziada. Mimi ni Suleiman Omari, niwashukuru SS Bakhresa Company Limited, Asas Dairies, Luminarc Tanzania, bila kuwasahau Legacy ambao wanatupa nguvu ya kuendesha mchakato huu mzima wa kumsaka mkali wa jiko kwa msimu huu wa tatu. Tukutane katika hatua inayofuata, tuendelee kupiga mwingi msimu huu wa tatu.
Mkali wa Jiko Season 3 tunaupiga mwingi.
UTV.